Mambo vipi? Tuko na shabiki wa Young Africans Dossa Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi tumekuja kugusia na Dossa swala la wapinzani wao kuonekana mambo yakiwaendea vizuri kwa upande wao. Wekundu wa Msimbazi Simba wameteuliwa kuwania tuzo ya timu bora Afrika 2025, lakini pia mchezaji Shomari Kapombe ameingia kwenye kuwania tuzo hizo. Mambo yakoje? Dossa, mambo vipi?
Na namshukuru Mungu niko poa.
Uko vizuri kabisa.
Salama salmini.
Dossa, kubwa tukiangalia upande wa Young Africans kuna mambo yanaendelea, tutayazungumza pia, lakini pia upande wa wapinzani wako kuna mambo yanaendelea, lakini tofauti upande wa pili inaonekana mambo kuwa mazuri, upande wenu mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi. Tuanze hapa. Hapo jana imetoka taarifa ya klabu ya Simba kuwa moja kati ya klabu kutoka kanda ya Afrika, ni klabu moja tu kuwania tuzo ya barani Afrika kwenye Afrika pia. Kwanza hili lina maana gani Dossa kwenye klabu ya Simba?
Kwenye klabu ya Simba. Mimi sio mwana Simba.
Yes, wewe sio mwana Simba lakini mtu wa soka.
Wapo wana Simba. Ila kwa upande wa kuwa mdau wa mpira naweza nikazungumza kidogo kuhusiana na hili. Kwanza nimewapongeza Simba, lakini pia nimempongeza Shomari Kapombe. Tunafahamu vilabu vilikuwa vingi, tunafahamu wachezaji walikuwa wengi, lakini wao kupitia Simba, yeye kupitia Simba amekwenda kuwakilisha wachezaji wote wanacheza ligi kuu ya NBC. Lakini Simba pia anakwenda kuwakilisha vilabu vyote vinaocheza ligi ya NBC. Kwa namna moja ama nyingine tunapaswa kumpongeza Simba. Ama tusipopaswa, mimi nitampongeza Simba. Kwa sababu kumpongeza mtu ni swala la kihiari. Msimu uliopita Simba ndio timu pekee East Africa Mashariki na Kati iliyocheza fainali kwenye kombe la Afrika. Msimu uliopita Simba ndiyo timu ya pili ya watu wenye asili ya ngozi nyeusi kucheza fainali ya kombe la Afrika. Nikimaanisha fainali ya CAF Champions League waliocheza Pyramid na Orlando, na Simba naye akacheza na RS Berkane. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wawili na watu weusi tulikuwa wawili.
Wawili.
Jambo la kujivunia kama Watanzania, tunajivunia kuona Simba ametuwakilisha sisi, kuona Simba amepeperusha vyema bendera ya Tanzania, bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtanange na Sport TV, alichokifanya Simba hata na sisi nyuma huko tushafanya.
Alichokifanya Simba.
Hata sisi nyuma huko tumeshafanya.
Kipi hicho?
Inawezekana kama sisi tulifanya kwa ukubwa zaidi kuliko hiki. Ila for this time tunampongeza Simba kwa sababu ndio wakati wake.
Current.
Yep. Mwaka ambao sisi tunacheza finali ya CAF Confederation, sisi tulipeleka timu bora kuingia kwenye kinyang'anyiro. Lakini sisi tulitoa top scorer. Lakini sisi pia tulitoa goalkeeper bora mashindano. Kwa hiyo ukienda kwenye mizani kwa kipindi kile sisi tulishinda hii vita. Lakini ukija kwa sasa kwa Tanzania kuna kila namna kumwambia Simba hongera kwa namna moja ama nyingine na wewe kwenda kufika kile kichaka ambao Young Africans alifika. Kwa hiyo mimi kuhusiana na Simba sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia hongereni sana kwa hatua kubwa mliofika msimu uliopita.
Tunaizungumza Simba ambayo umekuwa ukiweka wazi kwamba Simba kimataifa inakuwa timu ambayo inatakiwa kuwa ya mfano na kuungwa mkono wa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kuja kwa hii tuzo pia kimekuja kuleta taswira ya kile kitu ambacho huwa unakizungumza mara nyingi kuhusiana na Simba Dossa.
Of course, lakini ndani ya nchi yetu kuna baadhi ya watu wana changamoto sana ya uelewa. Na kule kukosekana uelewa kwao ndio kunafanya kuna watu wengine wanakosewa heshima, kuna watu wengine wanatukanwa. Lakini kama kuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kwa macho mawili na akampa na akili zake timamu, Linapokuja swala la kimataifa, nikiwa ni CAF Champions League, likiwa CAF Confederation, mimi siwezi nikaiacha kuizungumzia Simba kwa historia yake aliyotengeneza. Tunaweza tukaiona Simba ina struggle kupata matokeo mazuri, lakini bado history inatusuta kwamba Simba ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Simba inafanya vizuri kwenye bara la Afrika, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi nitastili tu kusema vile vile Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwangu mimi nitaendelea kuamini, kwangu mimi nitaendelea kusema kwamba Simba ndio timu pekee yenye consistency ya kucheza mashindano ya CAF Champions League. Na sio tu kucheza. Simba kuna hatua haihofii inapokuwa. Yaani Simba kabla ya season kuanza, mimi naamini kwenye vikao vyao wanakaa, fikira yao ya kwanza wanafikiria nusu finali ya CAF Champions League.
Kimataifa zaidi.
Yep. Ili siwezi nikaacha kusema, na sijajua kama litakuwa ni dhambi, na kama ni dhambi nitazibeba nyingi.
Kwa sababu utaendelea kusema.
Sina maana kama nitaendelea kusema, kwa sababu nasema ukweli, sababu hata leo ndio ikawa mwisho wangu wa kusema, lakini uko nyuma na leo itakuwa nimesema ukweli. Kama akitokea nabii kuja kutuambia na Mungu ndo anaongoza kucheza haya mashindano, tutamkubalia. Kama akitokea nabii mwingine kama nabii wanavyozuka hivi sasa, anaweza akatuaminishwa kwamba Coastal Union kutokea Tanga nyumbani huko wamecheza fainali ya CAF Confederation, wamecheza zaidi ya mara 7 hatua ya CAF Champions League robo finali, tutamwamini. Lakini kwa kuwa sote ni binadamu, tuna akili timamu, tumepewa maarifa na Mungu, mimi nitaendelea kuamini Simba the Giant kwenye mashindano ya CAF Champions League, hususan kwenye hizi hatua za robo finali.
Dossa, umempongeza Shomari Kapombe. Hebu tuzungumzie hili kidogo. Ni mchezaji mzawa ambaye ameonekana kuwa na consistency nzuri sana kwenye kiwango chake, mchezaji wa muda mrefu sana, lakini huyo huyo mchezaji wa muda mrefu bado anazidi kuwa bora na anapata nafasi hii ya kuteuliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora 2025 Afrika. Hii ina maana gani kwa Shomari Kapombe na unadhani nini hasa siri iliyojificha kwenye haya mafanikio ya Shomari Kapombe hadi sasa hivi?
Nimpongeze na namheshimu sana, lakini pia kama player wa national team nampenda. Kitu alichokipokea jana si Shomari tu Kapombe, mimi naamini Mama Esther pia amefarijika,
Amefurahi.
na mimi naamini Esther mwenyewe pia amejivunia, nina baba. Baba sio tu kuacha hela ya meza, lakini baba ni uwajibikaji. Lazima usimame kama mwanaume, lazima usimame kama baba. Ndicho alichokifanya Shomari Kapombe. Ana muda mrefu ndani ya Simba, ametumika sana ndani ya Simba, si ndio? Lakini kwa jasho na damu amekwenda kuwakilisha Simba kwamba mimi ndio nastahili kuwa beki bora kutokea Tanzania, East Africa, Mashariki na Kati. Sina imani kwamba atashinda hii tuzo, sina imani hata kidogo. Ila jambo la kunifurahisha mimi ni kuona kijana mwenzetu Mtanzania, kuona mtani wetu anatoka Kariakoo, jina lake linakwenda kutangazwa Addis Ababa, jina lake linakwenda kutangazwa Cairo Masri, kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora msimu 24-25. Kwa hiyo mimi nitampongeza na namwombea Mungu aendelee kujitunza, kwa sababu katika tafiti zangu mmoja ya mchezaji ambaye kwenye mahudhurio ya kufika Magomeni hajafika ni Shomari Kapombe.
Uko Magomeni unapasema sana Dossa.
Watu wa Magomeni wananielewa, nikitaja Sinza wananielewa, lakini pia nikitaja Kinondoni wananielewa.
Wanaelewa.
Ila kuna wale wenzetu wa kitambaa cheupe cha Tabata pia siwezi nikacha kuwataja. Ni watu makini sana, ni sehemu ambayo huduma zote zinapatikana, lakini kama usipojitunza Huwezi ukafikia level aliyofika Shomari Kapombe.
Zinapatikana.
Achana hizi kelele kelele, sijui Simba sijui Yanga, tunazungumzia current performance. Tulikuwa tuna beki bora kwetu sisi, lakini bahati isiyokuwa njema alipata majeruhi ya ukwasi. Ndio beki ambaye alikuja kuleta competition dhidi ya Shomari Kapombe, na Tanzania nzima tuliamini utawala wa Shomari Kapombe umefanyaje?
Umeisha.
Umekwisha. Hongera sana Shomari Kapombe.